I'm happy that we have all the players now, both the professional and the local players that have been playing in Tanzanian league. Everybody is here, and it has given us the opportunity to be able to assess ourselves and also to be able to emphasize on what we should be expecting in Uganda and what we need to do in Uganda to come up with a positive result. I think our objective going to Uganda is to come up with a positive result, and hopefully we'll work towards to that direction. Hopefully in the game coming up on Saturday, we'll be able to give a very good account of ourselves as a team. I think that's what matters the most.
Naweza kusema hizi ni mechi za majirani, kwa sababu hii sio mara ya kwanza tunacheza na Uganda, na baadhi ya wachezaji nafikiri tunawafahamu, ni watu ambao tumeshacheza nao muda mrefu, tunakutana nao. Haitakuwa mechi rahisi kama nilivyosema, ni mechi ya majirani. Siku zote watu ambao mnafahamiana kwa njia moja au nyingine, mnapokutana katika kipindi kama hichi cha mechi, mechi zake zinakuwa sio rahisi. Lakini la muhimu ni kwamba tunajua mechi ina umuhimu gani, mechi ina umuhimu gani, na tunachokihitaji kikubwa ni kupata nafasi ya kuqualify kwenda kwenye AFCON. Kwa hiyo hii ni national team, na national team mara nyingi ni timu ambayo inabadilika badilika, na ndio maana kunakuwa na walimu ambao wanajaribu kutengeneza mfumo wa pamoja kwa muda mfupi wachezaji waweze kuelewana na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kinazoeleka, mchezaji fulani amebadilika au kumetokea mabadiliko yoyote. Kwa hiyo sio kitu ambacho nafikiri kinatakiwa kukijadili kwa sasa hivi. Sasa hivi nafikiri labda tujadili kuhusu mechi inakuwaje Jumamosi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.